Simba amekuwa na rekodi nzuri sana na hasa katika season 5 za hivi karibuni anapocheza kwenye uwanja wa nyumbani. Amekuwa na wastani wa ushindi kwa zaidi ya asilimia 90 kwa sababu ni mchezo mmoja tu msimu huu kwenye Champions League ndio mchezo ambao walifungwa wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Mechi nyingine zote ambazo wamezicheza wakiwa uwanja wa nyumbani wamekuwa wakipata matokeo mazuri na kuweza kusonga mbele kwa hatua inayofuata. Wanaenda kucheza dhidi ya Berkane, tumekuwa tukizungumza hapa kwa muda mrefu sana. Hii ndio timu bora zaidi kwenye kundi ambalo Simba amepangwa. Kujaribu kutazama mchezo wa awali, Simba hakufunga kwa bahati mbaya. Simba walikuwa waoga sana wakiweka wachezaji wengi wa kwenda kuzuia. Bila shaka yote kwenye mechi ya nyumbani sitarajii kuona chaguo la mwalimu likajikita zaidi kwenye wachezaji wa kwenda kuzuia. Kutoka kuna mwalimu itabidi atafute balance nzuri ya kwenda kuwazuia Berkane, at the same time kutengeneza mazingira ya kuweza kufunga mabao. Wamekuwa na wachezaji wengi ambao msimu huu wamekuwa kwenye kiwango kizuri. Mfano mzuri ni Bernard Morrison. Huyu ndiye mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi kwenye michuano ya Afrika msimu huu kuliko mchezaji mwingine yoyote ndani ya kikosi, akihusika kwenye magoli 5. Bila shaka yote ni aina ya mtu ambaye anaweza akawa na impact kubwa kwenye mechi kama hiyo ambayo Simba anahitaji alama tatu za nyumbani. Lakini pia kuna kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao wakati season hii inaanza walikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Mmoja wapo akiwa ni Kibu Dennis. Alikuwa mmoja kati ya watu ambao wanaibeba ile idara ya ushambuliaji kwa maana ya kutengeneza nafasi za magoli na yeye mwenyewe kuweza kufunga. Lakini pia kulikuwa kuna mtu anaitwa Tadeo Lwanga, amekosekana sehemu kubwa ya hii season. Bila shaka yote ukizungumza Simba kufika robo finali ya CAF Champions League last season, moja kati ya watu ambao walifanya kazi nzuri sana kwenye idara ya kiungo alikuwa ni Tadeo Lwanga ambaye naye pia amerejea. So kurejea kwa hawa wachezaji kama watarejea kwa kiwango kile ambacho walikuwa nacho wakati wanaondoka, itaendelea kumpa options nyingi mwalimu kuweza kujua nani anaanza na nani ataanzia kunako bench. Na bila shaka yoyote Simba wamekuwa wenyeji wa michuano hii mikubwa barani Afrika, wamekuwa na rekodi nzuri pia ya kuweza kuwafunga vigogo. Lakini mchezo dhidi ya Berkane, nilizungumza last time hapa tunazungumza, hii ndio mechi ngumu mno kwa Simba kuliko mechi yoyote kwenye kundi hili.
Ndio.